Polisi nchini Uganda imewakamata baadhi ya waandamanaji, wengi wao ni vijana na viongozi wao waliojitokeza jijini Kampala leo Jumanne kupinga wanachokidai kukithiri kwa ufisadi nchini humo. Maandamano hayo yamefanyika japo kwa mwamko mdogo licha ya kupigwa marufuku na mamlaka nchini humo, huku Kenya nako maandamano ya vijana maarufu wa Gen Z yaliyoanzia tangu mwezi mmoja uliopita yameendelea kumshinikiza Rais William Ruto kuondoka mamlakani.
Jiji la Kampala nchini Uganda, tangu kuanza kwa vuguvugu la maandamano, maeneo mengi ya jiji hili yakiwa yamezingirwa na askari wenye silaha isivyo kawaida. Kumbukumbu ya kauli ya Rais Yoweri Museveni kuwa wenye nia kuandamana wanachezea moto huenda ikawa imepunguza ari ya waandamanaji. Waandamanaji wachache waliojitokeza barabarani wakaishia mikononi mwa vyombo vya usalama. Wamejitokeza hapa wakipaza sauti zao kupinga ufisadi, huku pia wakilalamikia ukosefu wa ajira na kupanda kwa gharama za maisha, ambapo katika kamata kamata ya leo, wakili anayetetea haki za binadamu Eria Nwenwe ni miongoni mwa waliokamatwa katika maeneo ya bunge. Vijana hawa walinuia kuandamana hadi kwenye viunga vya bunge kama ishara ya kupinga ufisadi, huku wakimtaka spika wa bunge la nchi hiyo kujiuzulu. Msemaji wa jeshi la polisi Kituuma Rusoke amesema mamlaka haitaruhusu maandamano kwa madai kuwa yatahatarisha amani na usalama wa nchi hiyo. Nchini Kenya nako maandamano yameendelea. Baadhi ya mashirika ya ndege likiwemo la Tanzania ATCL yamelazimika kuwataka wateja wake kufika mapema zaidi kuliko kawaida katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ili kuepukana na athari mbalimbali kutokana na waandamanaji kupanga kukusanyika katika maeneo ya uwanja huo. Jeshi la polisi nchini Kenya lilionya hatua ya uvamizi wa uwanja wa ndege likieleza kuwa na ripoti za kijasusi zinazoonyesha maandamano ya sasa kutumika kufanya uhalifu. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Hebu tuangazie taarifa hiyo kwa ukamilifu wake, kuangalia katika miji hii miwili ya Nairobi na Kampala, lakini hasa huko Kampala ambako kwa wakati huu tuungane na mwanahabari Sadam Mubale akiwa Kampala ili tuzungumze naye masuala haya ya jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Sadam, habari za Kampala na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Tuambie tu, tumeshuhudia misururu na foleni ndefu za walinzi wa amani katika maeneo mbalimbali. Unaweza ukatueleza hali imekuwa vipi mpaka kufikia muda huu?
Naam, shukran sana. Jinsi ulivyosema, kwa kweli hali imekuwa ya sintofahamu kuanzia jana hapo. Maafisa samahani mbalimbali wa kushika doria mkiwemo wanajeshi wa taifa na vilevile maafisa kutoka kitengo cha polisi walikuwa wamekita hema katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini haswa katika jiji kuu la Kampala kwa ajili ya kudhibiti kile waandamanaji walichokuwa wanataka kukifanya. Kwa madai kwamba waandamanaji hao walikuwa wana mpango wa kutembea hadi bungeni na kusababisha au kusambaratisha hali ilivyo pale bungeni, na ni jambo ambalo kidogo hadi rais katika hotuba yake hivyo majuzi alionya kwamba kwa yule atakayecheza au yule atakaye taka kuleta rabsha hapa nchini, basi ni jambo ambalo anapaswa kuliondoa akilini, manake serikali haitokubali.
Sawa Sadam.
Naam.
Sadam, madai ya hawa vijana ni nini hasa? Maana yake inaonekana kama pengine yanashabihiana harakati zao na yale ya Kenya, lakini wao ya kwao yanataka nini?
Naam, vijana hapa madai yao makuu ni kwamba kumekuwa tu na tetesi za ufisadi ambazo zilikuwa zinaendelea katika bunge, ambapo inasemekana kwamba baadhi ya makamishna katika bunge walikuwa wanajipa pesa nyingi tu, na ni hizo pesa ambazo ni za mlipaji kodi, mkiwemo pia na yule spika wa bunge ambaye pia vijana walikuwa wanasema kwamba anapaswa kuondoka mamlakani na vilevile wenzake pia kuwe na wenzake makamishna ambao walikuwa wanahusika katika tetesi hii ya ufisadi. Na pia ni baadhi tu ya madai ambayo waandamanaji hao wanazungumzia. Swala kuu ni swala la ufisadi na kutaka makamishna ambao wamehusika katika tetesi hii kuondolewa na waondoke katika mamlaka ambayo wana wajibu, na wajibu ambao wapo kwa sasa.
Vipi kwa tulivyoshuhudia hivi leo, maandamano hayo kama yametoa watu kwa uchache, japokuwa ulinzi umekuwa mkali, yana kuna utaratibu zozote zinaelezwa kwamba huenda wakaendelea na harakati hizi au ndio basi tena?
Naam, labda cha kujitokeza tu tutasema kwamba polisi, msemaji wa polisi hapo jana akihutubia nchi pia alionya kwamba waandamanaji wasiende na vilevile wasijitokeze kwa sababu wao kama maafisa wa usalama wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na waandamanaji. Na vilevile pia ni labda sababu zilizosababisha waandamanaji hao kutokuwa wengi ni kwamba pia kumekuwa na wanajeshi na vilevile na maafisa wa polisi wengi tu ambao walikuwa hawakubali waandamanaji kufikia majengo ya bunge ambapo kulikuwa na ulinzi mkali zaidi ambao haukuwa polisi peke yake, lakini pia jeshi la taifa limehusishwa.
Tunakushukuru sana Sadam.
Asante.